Kuna timu moja tu ya ushindi ulimwengu mzima, ukizunguka kote huwezi kukutana nayo zaidi ya SportPesa. Hii ndio timu ya maajabu, timu ambayo inatoa bajaji kila siku kwa Mtanzania anayetupia ubashiri wake. Karibu sana, hii ni Kabumbu na SportPesa. Frank Chazi niko hapa, lakini pia Idris Sultani yuko hapa, Edo Kumwembe yuko hapa. Wiki iliyopita kutoa nafasi kulitolewa kibabe kwelikweli. Mwenye chama lake amerejea siku ya leo. Tutajikita zaidi kuzungumzia kuelekea mitanange ya timu mbili za Tanzania kwenye michuano ya Afrika, Simba na Mtibwa. Mengi yako hapa ya kujadili, lakini nakukumbusha tu kwamba kuchukua simu yako iwe ya touch au smartphone, jisajili na SportPesa kwa kupiga nyota 150 nyota 87 alama ya reli. Sasa hapo nitakiwa kukubali, na ukishachagua hapo namba 1 na ukaandika namba 1 umekamilisha usajili wako. Karibu sana timu ya ushindi SportPesa.
Na usitukaribishe na sisi tu, wakaribishe na
Hivi kuna
Zante!
ndani ya nyumba.
Zante ndani ya mjengo. Na baadaye nitakuelekeza ni kwa jinsi gani ya kuweka pesa na wale wateja wa hizi pesa na wenyewe wanajiuliza sana maswali. Tunawakaribisha sana. Hii ndio timu ya ushindi. Zante, leo umejiunga na timu ya ushindi?
Wapya karibuni, wapya karibuni.
Yeah.
Wewe waje kupewa ubabe ubabe, mimi nikiondoka mtaonewa sana. Nimeondoka tu siku moja tu. Hiyo hapo.
Yeah, hebu sasa turudi tulipotoka.
Ya.
Tutoe nafasi kwa SportPesa.
Ndugu zangu kusema kweli, ngoja naomba nipate ile ya kwenu. Hebu naomba ile.
Tunatoa nafasi hiyo hapo.
Yeah.
Utake usitake.
Kucheza ndio kushinda. Tena ukitaka kumiliki bajaji na mamilioni, basi nyota 150 nyota 87 alama ya reli ndio mpango mzima. Hapo utajisajili, utaweka pesa kwenye akaunti yako ya SportPesa, na hapo hapo utabashiri mechi ili kuingia kwenye draw ya bajaji. Ulifikiri nakutania? Yaani mambo yote ni nyota 150 nyota 87 alama ya reli. Na kwa wazee wa .com, tembelea www.sportpesa.co.tz kubashiri. Kumbuka, kila unapobashiri unajiongezea nafasi ya ushindi. Naam, tumerejea na timu ya ushindi. Moja kwa moja ni kuelekeze sasa jinsi gani unaweza ukaweka pesa kwenye wallet yako ya SportPesa ili uanze kutupia ubashiri wako kuanzia buku, na wale wa jackpot, wewe unacheza buku mbili tu za ushindi. Mtonyo wa jackpot nitakujuza umesimamia kwenye shilingi ngapi. Haya, bofya nyota 150 nyota 87 alama ya reli.
Naam.
Sogea namba 7, weka pesa. Kwa watumiaji wa Tigo Pesa na M-Pesa, wewe weka kiasi, namba yako ya siri, umemaliza. Kwa wale wanaotumia Halopesa na Airtel Money, sogea kwenye sehemu ya kufanya malipo kupitia mtandao wako. Baada ya hapo sasa, namba yetu ya kampuni, hii ni namba ya ushindi, ni 150888 na kumbukumbu namba ni 888.
8 8 8 8 8.
Sasa kwa wale ambao tumewakaribisha leo Zantel, nataka twende mguu kwa mguu, mkono kwa mkono ili uweze kunielewa. Unapiga sasa upande wa Zantel, karibuni sana. Unapiga nyota 150 nyota 87 alama ya reli. Sasa hawa wamekuja na menu ya twende pole pole, au sio?
Twende pole pole hiyo, twende pole pole. Nyota. Nyota nini?
Nyota 150 87 alama ya reli.
Nyota. Twende pole.
Kuweka pesa namba 4. Ukisha bofya hapo namba 4, utaona unaonyeshwa namba ya kampuni, na namba kumbukumbu namba.
Okay.
Basi wewe unachukua moja kwa moja unasogea kwenye sehemu ya kufanya malipo kupitia Zantel.
Okay.
Unaona sasa mambo jinsi yalivyo. Ukifika pale kwenye lipa kwa Easypesa, bofya nyota 150 nyota 02 alama ya reli.
Okay. Okay.
Chagua 5 malipo, chagua 8, weka namba ya kampuni ambayo ni 150888.
Okay.
Alafu weka kumbukumbu namba ya malipo 888.
Nimemaliza.
Weka kiasi, weka namba yako ya siri, anza kucheza na SportPesa.
Ambayo nayo pia ni ngapi hiyo namba yako ya siri?
Sasa hapo hiyo si anaijua mwenyewe ndugu yangu. Nataka tuanze kutafutana huko. Bwana, sasa tuende moja kwa moja kwenye mada. Baada ya kutoka kuifunga Mbabane mabao 8 hatua ya awali, Simba anaenda kukutana na Nkana Le Devils. Bonge moja la mechi kule Zambia.
Bonge la mechi. Na Wazambia wanajua sana mpira. Na nadhani Simba sasa ndo wanaanza rasmi Champions League ya Afrika.
Na ulisema yes, nakumbuka.
Yeah. Sababu Wazambia wanajua sana, na kadri ukishampiga mdogo unapewa Ni kama zile kuna game fulani hivi ukishashinda inazidi kuja kuwa ngumu zaidi. Haya magemu ya kuchezea chezea ndio format ya michuano hii ilivyo. Yaani huko bado hatujafika kwa wakina Etoile du Sahel, Al Ahly, Zamalek hatujafika. Kwa hiyo definitely Simba wamesogea kwenye hatua ambayo ni ngumu kidogo, ambayo wanahitaji uzingatifu mkubwa sana. Tatizo sasa hamna space. Unaona mechi yao ya mwisho wamecheza lini? Na hata kwenye ligi, hata walivyorudi kwenye ligi sidhani kama wamecheza.
Kweli kweli.
Huyu hapa tena. Na baada ya hapo kidogo utasikia marudiano tena Dar es Salaam after 5 days or 4 days. Kwa hiyo wanahitaji kuwa makini muda wote. Zamani hapa ndo watu wengine tulikuwa tunapata nafasi, unasikia bwana anaenda kambi ya Simba kuripoti Uturuki huko na wakina Saleh, yani tayari kuna muda wa timu kwenda kujiandaa, ila sasa hivi ni back to back, hamna tena kuweka
Inabidi waweze kukaza kweli, afu kwa watu inabidi wa focus vibaya mno, mambo ya personal personal sana, watoke toke nje, inabidi pungue.
sana, waweke kando.
Okay, mbinu ambazo benchi la ufundi limetumia kwenye mchezo wa awali zinaweza rejea kwenye mchezo huu na zikazaa matokeo chanya.
Sidhani sana kwa maana ndani ya uwanja, kwa sababu hakukuwa na discipline sana kwa Simba katika mechi zilizopita. Si mnataki tu muda wote, si mnacheza na mtu ambaye mnamudu, lakini sasa mnacheza na opponent ambaye naye ana nguvu, kwa hiyo lazima muwe na strategy.
Yeah, kweli kweli kweli.
Na hiyo balance.
Kuna wakati fulani inabidi usichezeshe labda washambuliaji wengi, uchezeshe viungo wengi au defenders wengi, kwa sababu unacheza na mtu ambaye ni mgumu zaidi.
Usinywe maji mengi.
Ni tofauti na kucheza na Mbabane.
Usinywe maji mengi.
Niangalia hata mechi ya Mbabane ile, washambuliaji watatu pale, Okwi, Kagere, Boko, midfielders wengi, Chama mwenye muda wote yuko mbele amefunga nini, lakini sasa unakwenda kucheza na watu ambao wanapishana na nyinyi sasa, na wao wababe.
Okay.
Kwa hiyo sidhani kama mbinu zitakuwa zile zile.
Watu ambao wanalipwa vizuri, unajua hiyo ndio inakuwa shida.
Wote mnakutana wote.
Ukishacheza na timu inalipwa vizuri.
Kuna beki wa Tanzania anacheza kesi
Hassan Kesi yuko pale.
Bwana bwana bwana. Kwanza anawaambia wana achana nao wale, mimi najua wale pweza sana.
Hii inaweza tofauti na sisi hapa. Uwezo wa Nkana unaweza kuitikisa Simba kiufundi.
sana sana.
Maana naona mashabiki wanaona kama washamaliza wao huku, yani ile jeuri.
Unajua Wazambia wako kama Waganda, yani hata timu ya daraja la kwanza ya kule lazima inaweza ikawa bora kuliko hata timu zetu hizi hapo, sababu wanajua sana mpira na chances ziko chache sana hadi ufike Nkana wewe ni mchezaji. Kwa hiyo naamini kabisa Simba hata wakipita, lakini Simba vile vile nao nawaamini, na hata Simba nao wakipita au Nkana wakipita haitakuwa kwa tofauti ya ile 8 ambayo tumeiona, 4 kule 4 huku. Inaweza ikawa Simba akapita labda kwa tofauti ya 2-1, 1-0, au Nkana naye akipita naye
Tusitegemee bao nyingi Edo kwenye mchezo huu.
Au hata aggregate.
tusitegemee bao nyingi.
Kweli?
Ndio naizungumzia aggregate, yani haitakuwa kubwa, na hata Nkana wenyewe kwa mfano kufanikiwa kuitoa Simba, kwa sababu Simba nao ni imara, haitakuwa hivyo kwamba Simba atakuwa push over kwenye mechi hizi mbili, hapana, na wala Nkana hawatakuwa hivyo. Kwa hiyo itakuwa tight sana. Mimi natamani sana kuiona hiyo mechi.
Okay. Idrisi, nafasi ya timu za Tanzania kwenye mechi hizi mbili. Mtibwa atakuwa akicheza na KCCA, Simba anakipiga na Nkana Zambia pale. Hey, bonge moja la mechi Mtibwa
Alafu hapa
Unakumbuka juzi tulikuwa tunaongea kuhusiana na swala la Mtibwa wanavyokuja. Tukasema hivi, sometimes unajua unaweza uka-underestimate team lakini haujajua maandalizi ambayo kipindi chote hiki wakati watu wanabutuana wao wamekaa nao hivi.
wanayo hiyo,
Kwa mimi I think na high hopes kuhusiana na hii mechi ya Mtibwa. Na Mtibwa ana so much ya kuweza kuprove kulingana na kitu kinavyoendelea mpaka sasa hivi, kwa sababu kuna ile hali ambayo unaingia uwanjani useme nataka sasa hivi tu ni move forward.
Kweli.
Mtibwa wanelo wanataka wabaki, wanataka wa prove point, wanataka wa move forward.
Okay. Kitimu yani.
Mimi kusema kweli naipa Mtibwa kwenye yani kiukweli.
ila
Okay, wanakutana na kisiki cha Mpingo pia.
yani, na hapo ndio tatizo langu kubwa lilipo. Unajua mimi kuna wakati timu nakuwa sijaiona, labda KCC hivi au Nkana, lakini mimi naangalia ila overall nchi yao na sisi yani tuko
Wanachezaje?
Kwa ujumla.
vipi kwa ujumla. Sasa sisi
Ni timu ngapi ambazo zinachuana juu?
Jumla.
Unajua ile
Waganda waangalie wametuzidi sisi, tuweze zinachuana kule juu lakini wao overall, achilia national team yao, hata klabu zao nyingine zinafanya vipi kwenye michuano mingine, na overall tu hata tukisema michuano ya wanafunzi ya Uganda, Kenya, Tanzania, utasikia Waganda lazima.
kama si timu kama tatu tu ndo zinachuana juu, nne. College hizi football hizi.
Kwa hiyo overall ndio maana nina hofu ni kwamba Wazambia na Waganda wametuzidi, na hata ukiangalia katika performance za kwamba wao kufuzu kwenda AFCON ni kawaida. Waganda sasa hivi tayari tunavyozungumza washafuzu. Kwa hiyo kuna wakati unaangalia kitu in general, alafu kuna nchi unaenda kucheza nayo wala hutaki kujua bingwa wao yuko vipi, kwa sababu unajua sheli sheli
Mwashafu, si tunapambana.
Lazima tuwabane mbabane.
Lazima tupambane. Mbabane. Sasa hao ni Nkana, kazi kweli kweli. Nafasi ya mashabiki, kuna mashabiki wanajitokeza kwenda pale Zambia, lakini nimeona Mtibwa pia na wao wanapambana kuhakikisha wanapata mashabiki kwenda Uganda kuzisupport timu hizi. Nkana bana wanatumia jezi ambayo mashabiki wa Yanga nafikiri watapata shida kidogo, hasa kama ikija Hawatajali.
hawatajali. Baadaye hawatajali.
Kweli Edo?
Mashabiki wa Yanga hawatajali. Damu nzito kuliko ni bado ataipenda sana Nkana kuliko Simba.
Kuliko Simba.
Hata kama wamevaa jezi nyekundu. Na hata Simba hivyo hivyo. Kuna timu zinakuja zimevaa jezi ya njano hapa zinacheza na Yanga au zinavaa jezi ya kijani, inabidi wazishabikie tu, it's normal.
Mimi nataka nikupe mchongo. Leo tumekuja na michongo ya kutosha kutoka SportPesa. Wewe ni mtaalamu wa soka na unajua nani atafunga. Ehe, kona ngapi?
Kona ngapi?
Nani atapewa kadi?
Yes, free kick ngapi sijui.
Vyote hivyo.
Kocha atapokea simu saa ngapi? Kuna vitu vingi tu yani. Nanili atamtemea mate nani?
Kwenye mechi moja.
Mourinho. Yaani mechi moja hiyo.
Hii ni kupitia Jenga Bet. Unaweza kujenga beti yako na kupata ushindi mkubwa kupitia masoko zaidi ya 6 ndani ya mechi moja. Kwa hiyo hapo bashiri sasa, wewe unabashiri nani atashinda, nani, vyote kwa pamoja.
Ila kusema kweli SportPesa na kuelekea sasa inaanza kuanza kuleta vitu vya kusapoti waganga. Maana unajua sasa huku vitu pako juu, vitu dipu hivi kuna jamaa pia sijui free kick ngapi?
Si ndio maana kuna wataalamu wa soka yani anakuambia nani fulani atapewa kadi na anapewa kadi kweli.
Sijui nini ngapi? Sijui nini.
Unajua unasikia dakika 90 kutabiri matokeo peke yake hautendei haki mpira.
Manyaunyau.
Mpira una vitu kibao.
Alafu hapo kuna odds zaidi ya 400.
Ni kweli nakubali, lakini
Kwa hiyo ni Jenga Bet. Mimi nikupe huu mchongo tu, sogea kwenye www.sportpesa.co.tz, bofya sehemu ambayo imeandikwa Jenga Bet. Alafu ukishabofya pale anza kuunda
Kulijenga hilo libeti lako hilo.
kujenga beti yako na upange.
Ai.
Na mimi nataka nijaribu leo.
Kwa unaweza kujenga paka wapi? Tuanze tu kweli. Magoli, alafu ukitoka kwenye magoli unaweza kujenga.
Kuna mechi kama kwa mfano Arsenal inacheza shaka kabisa, unajua hapa iko shaka njano akosi.
Penalty. Shaka njano anakula Penalty.
Yaani kuna vitu hivyo, maisha mengine rahisi.
Mimi ukinipa labda mechi ya nini ya Madrid, najua kabisa pale tayari Ramos pale shamgea njano wake. Unaanza kwenda polepole,
Na ndio maana wameweka hivyo.
Yeah.
unacheza na Barcelona tayari unashampa jamaa atamng'ata mtu yule. Unaenda nani? Hivi ndio unaweza tukacheza nazo.
Hiyo ndio tunaita jenga beti.
Lakini
Anza kujenga beti yako na timu ya ushindi SportPesa. Usipate maswali mengi sana, lakini tusogee mtaani kuangalia ni kipi ambacho wadau
Hebu kabla hatujaenda mtaani kidogo. Jackpot.
Jackpot.
Hey, tunazungumza dakika zote jackpot hujahitaji rafiki
Mtonyo.
Edo ana mind kweli jackpot sasa hivi, anajua Zanzibar wameongezwa anabonga competition yani.
yangu.
Afu wale hata wasafiri wako pale pale wanazilia hapo hapo.
Mamilioni ya jackpot. Edo Kumwembe bana, yeye anataka kunimaliza hapa. Naondokaje kwa mfano mpaka hivi sasa sijaitaja jackpot?
Tarakimu zinaitwa hizo, tarakimu.
Zaidi ya shilingi milioni 400. Unaona huo mtonyo wa jackpot. Mapene ya kutosha, unabashiri kwenye game zako 13. Ukifanikiwa kutusua game zote 13, mtonyo unakufuata mpaka ulipo. Mimi natamani sana kuona hilo tukio.
Alafu jua hapo kasema milioni 400 kwa mfano. Akihitaja tu hiyo ya juu inatosha kubadilisha maisha. Yaani hiyo 400 ukadhulumiwa.
Ukazurubia yote.
Yaani mtaani tu umetoka hivyo wakuibia ile 400, kuna hiyo ilobaki kumbe ulikuwa umeiacha nyuma.
Yenyewe hiyo ni kwa bahati mbaya tulikuwa umetoka yani nikasema hebu ngoja niache hapo home ya vimboga mboga.
Yenyewe inatosha.
Mwanangu mimi iliyopita nimegonga meza zangu 8.
Mechi 8.
8.
Jamani, angukiaga 8 9.
Yaani natamani tu wewe unanipa.
Akitaka kusogea kwenye 10 inakuwa mtihani.
Mara mwisho Edo akuja nakumbuka nikafika 10. Da.
Naomba tuwape nafasi pia Idris Sultan na Edo, wadau mtaani, kusikia wanazungumza yepi kwa hiki ambacho tunakijadili hapa studio.
Twende tani.
Timu zetu za Tanzania, Simba Sport Club pamoja na Mtibwa Sugar zinakuwa zinajitupa uwanjani weekend hii kupambana ili kuweza kutafuta nafasi nyingine ya kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa ya Afrika. Simba itakuwa inacheza na Nkana FC kutoka huko Zambia, wakati Mtibwa Sugar itakuwa inacheza na KCCA majirani zetu wa hapa Uganda. Na leo niko mtaani kupata maoni ya mashabiki, na hapa ni tawi la Mpira Pesa Magomeni Mikumi, watakuwa nayo mengi ya kuzungumza kuelekea michuano hii. Twende pamoja. Jina langu ni Rahim Ezekiel Viane. Gumzo.
Naitwa Shabani Emediali. Nimefurahishwa sana kwanza na timu ya Simba katika mechi yake ya kwanza. Nadhani makosa mwalimu aliyaona na akafanyia kazi, wameenda zao ugenini, wameenda kupata tena goli tena 4 na timu walioifunga wala sio timu dhaifu, timu mzuri, iko vizuri. Nadhani unavotaja Zambia, hamna mtu asiyojua kama Zambia mpira ndo kama chakula chao. Na nadhani hilo Simba walishaligundua mapema kama Watanzania, kwa hiyo na wao nadhani wamejiandaa vizuri, watafanya vizuri kama walivyofanya Pambani.
Kwa jina naitwa Mudi Best. Mbinu watakazotumia Simba ni yeye mwalimu kuangalia kwamba kuna madhaifu gani na mapungufu gani yani. Lakini kwa Simba walivyojiandaa sasa hivi nafikiri kutakuwa hamna udhaifu zaidi yani.
Naona bana, kwa mfano kama tulivyoenda Zambia nani Mbabane kule mechi ya marudiano, nafikiri madhaifu waliyaona na hatukuruhusu goli kule.
Kwa jina mimi naitwa Musa Salumu. Mtibwa ni timu nzuri na timu wanaocheza nao ni timu nzuri, ila tu kutokana timu inapozidiana, mmoja wapo inapofanya makosa inafungwa. Kwa hiyo timu yetu ya Mtibwa sisi naombea kila la heri ifanye vizuri.
Kwa jina mimi naitwa Tua Simba. Katika michuano hii tunamwangalia Simba amefanya vizuri ndani na nje, na pia tunamwangalia Mtibwa amefanya vizuri ndani na nje. Mpira una matokeo ya dakika 90 uwanjani, na matokeo ya dakika 90 ukiingia uwanjani yoyote yule anaweza akashinda, ingawaje wasiingie na matokeo ya kwamba sisi tulishafanya vizuri nyuma. Hauwezi jua mpinzani wako amejiandaaje kutokana na matokeo wewe uliyoyapata. Mwalimu, na maanisha kocha, walimu wa psychology wawaandae wachezaji kisaikolojia, wawe vizuri, waingie katika mpambano, tutashinda. KCC sio wa kubeza, na ukanda wao ukiwaangalia wako vizuri Uganda zaidi ya sisi Tanzania. Kwa ligi tu ukiangalia performance ya timu ya taifa yao, wao wako vizuri zaidi ya sisi. Sasa tunampeleka Mtibwa akapambane na KCC. Yaani ni lazima kocha, benchi la ufundi liwe na discipline kwamba wanacheza na KCC.
Kucheza ndio kushinda. Tena ukitaka kumiliki bajaji na mamilioni, basi nyota 150 nyota 87 alama ya reli ndio mpango mzima. Hapo utajisajili, utaweka pesa kwenye akaunti yako ya SportPesa na hapo hapo utabashiri mechi ili kuingia kwenye draw ya bajaji. Ulifikiri nakutania? Yaani mambo yote ni nyota 150 nyota 87 alama ya reli. Na kwa wazee wa .com tembelea www.sportpesa.co.tz kubashiri. Kumbuka, kila unapobashiri unajiongezea nafasi ya ushindi.
Hivi kama ungekuwa huko na mimi hivi sasa ungeona yale mazoezi ambayo Edo na Idris wanayafanya hivi sasa kuelekea kwenye mitanange.
Na wapa watu utajiri mtaani.
Kila mtu anapambana hapa.
Naomba niseme leo naanza mimi kuzisema, ananichafua huyu.
Bana, uliondoka na gundu ndugu yangu Idris Sultan.
Ngoja, mara ya mwisho ambayo mimi nimempasua huyu brother alipotea.
Na yeye alipotea. Mazingira tata. Kwa hiyo sasa hivi ndio maisha mnayofanya.
Mimi nimepasuliwa, ndio hivyo. Ukimwona tu mmoja hayupo, ujue hiyo mechi amepigwa vibaya sana.
Tunamuuzia kesi za leo. Okay, tuanze kwenye mitanange siku ya leo. Weekend hii kutakuwa na michezo ya kutosha. Manchester City watakuwa wakipiga na Everton, bonge moja la mechi.
Draw.
Tayari pale. Idris amejiwahi.
Mwache hawai.
Draw.
Draw.
Naomba nianze safari. Huyu jamaa anasema kwamba mimi naibaga mikeka yake.
Anasemaga unamwiga
Hii ni draw.
Sasa nikizungumza mimi utasikia hebu subiri kidogo. Sasa nazungumza mimi. Yaani kweli City afungwe na Chelsea ugenini. Arudi nyumbani Etihad na hizo hasira zote alizokuwa nazo Pep na wachezaji wake. Alafu atoe sare.
Haiwezekani.
Namgea shilingi 20,000.
Hebu ngoja.
Leo mimi nakuwa kocha kabisa, haiwezekani.
Amna bana.
Tena
City anashinda hiyo mechi.
Mimi ni draw yangu, hii naisimamia draw yangu.
draw yako.
Hii naisimamia kiukweli yani.
Acha kutembea na nyota za watu ndugu yangu.
Kwambe kitu, Everton yuko nondo sana kiukweli.
Unaona sasa atakuwa kubadilisha.
Mimi sibadilishi mkeka. Everton yuko nondo sana.
Au unanitafuta maana mimi ndo waga mnyonge wako. Kibebe yako unasemaje?
Nakuelezea. Everton ana msimamo mzuri sana kwenye hizi mechi sasa hivi.
Everton alifungwa na mpinzani wake Liverpool, ametoka sare ya kijingajinga ya 2-2 na Watford hapa katikati ya wiki, ndo akamfunge City.
Umeshaona?
Haiwezekani.
Basi
Sijakwambia
Hata mimi nakataa.
jamaa
mfunge, yani ndugu yangu hii ni sare, yani inaweza ikawa
Ni sare.
haya, tuendelee.
0-0 au 1-1, yani.
Nafikiria inakueje pale itakapokuwa sare hii mechi.
Ashakosa game ya kwanza
Odds City amepewa 1.26, draw imetengenezwa 5.88, Everton amepewa 10.40.
Mungu wangu.
Du, ndugu yangu nilikuwa natathmini namna gani ya kufutafuta
Wana akili hawa. Tuendelee.
Hamna nafasi
nimehama.
Tuendelee kabla
kidogo ya kuweza kubadilisha
Na mimi
hajabadilisha.
badilisha.
nampa City.
Tuendelee kabla hajabadilisha
Tottenham anakipiga na Burnley. Idris.
Hii mechi itaniumiza. Hebu niambie nani niko nyumbani.
Burnley ni hatari.
Tottenham anashinda nyumbani.
Niambie nani niko wapi?
Yuko nyumbani Tottenham.
Of course, mi timu yangu Tottenham.
Hata Tottenham iko ugenini ningeweka Tottenham.
Tottenham. Brighton watakuwa wakipiga na Chelsea, bonge moja la mechi pia.
Wapi?
Brighton yuko nyumbani, yani mwe mnajua hicho kitu.
Hamna shida. Lakini still I think Chelsea anamfunga Brighton kama 1-0.
Sare hiyo mechi.
Leo I think Chelsea
Raha sana leo.
Sare hiyo mechi.
anamfunga Brighton kama 1-0.
Brighton yao akina nani?
Tatizo Brighton ni timu mbili.
Sare. Sare.
Wanakuwa wengi.
Brighton sio anamfunga funga Manchester sana. Okay, sare.
Hebu peleka huko Brazil. Ilikuwa mara moja tu.
Mara mbili.
Anakutafuta utarejea tu. Brighton amepewa 7.10 kweli. Draw imetengenezwa 4 2-6.
Si unaona?
Chelsea amepewa 1-4-6.
Ndugu zangu, mimi nimeshawaambia Chelsea anamfunga Brighton hii mechi.
Mimi nimeweka sare.
Haya, asante, tumehama. Southampton watakuwa wakipiga na Arsenal, vijana wa Unai Emery kwenye moto. Kweli kweli.
Wapi?
Wako ugenini Arsenal.
Popote popote pale Arsenal wanashinda.
Kiukweli yani kwa hii hapa mimi niko na Edo. Kwa hii.
Wamebadilisha kocha Southampton, lakini Arsenal bado moto.
Kiukweli.
Ila sasa odds hawatofautiani sana kwa sababu Southampton ana 3-7-3, draw 3-7-2, Arsenal 1-9-1.
Kwa sababu iko kwao. Southampton yuko vizuri, yuko very form sasa hivi.
Afu
Alafu pia yuko nyumbani kwao, but still.
Anapigwa.
na mara nyingi naona Edo Southampton waga anamfanyia Arsenal maajabu sana.
Sasa Arsenal hii unajua tatizo watu wengi wanajumlisha Arsenal ya Wenger na Arsenal hii.
Hivi karibu na hii.
Yaani Arsenal hii unajadili yenyewe wenyewe kama ilivyo.
Liverpool na Manchester United, bonge moja la mechi. Mjadala mkubwa unakuwa hapa.
Anza bro.
Anza bro Idris, anza.
Tuangalie kati ya pesa na mapenzi.
Kwanza twende. Nipe odds kwanza. Twende tuko wapi? Alafu ni timu yangu ndio. Hii hapa sasa ndo mimi nafanya jenga bet.
Usikurupuke.
Yaani kwenye hii. Yaani kwenye hii naweza nikajenga bet.
Unajenga beti hapa. Haya, jenga beti.
Twende kwanza hapo. Niambie nani uko wapi nini?
Liverpool yes. Liverpool amepewa 1.60, draw imetengenezwa 3-9-2. Manchester United amepewa 5-6-2. Liverpool yuko nyumbani Anfield.
Yuko nyumbani. I think kwa mimi sio ngumu.
Kwako.
Mapenzi na pesa.
Hapo ni mapenzi na pesa. Inabidi uweke pembeni.
Ndio anavyotaka kuvitenganisha hivi.
Jaribu kuangalia.
Draw.
Eti ka balance pesa yake na mapenzi. Anafungwa Manchester. Weka kumbukumbu vizuri hapo, anafungwa Manchester United.
Naomba mechi mbili tuzikumbuke.
Haya.
Tukumbuke ya Everton, mmesema Everton anapigwa, mmesema Man U anapigwa.
Na
Mimi nimesema wote wananili.
sasa.
Everton ana draw na hii hapa ina draw.
Na hii draw ya pili.
Draw zangu ndio huyu zake win.
Yeah.
Tuzikumbuke tu hizo,
Zote win.
Sawa.
nyingine zote tuko sawa.
Sawa, asante sana. Twende Spain. Sevilla atakuwa akipiga na Girona.
Sevilla anashinda. Sevilla wako vizuri.
Levante na Barcelona.
Levante na Barcelona of course.
Levante na Barcelona inakuwa kali sana. Mimi nimeweka sare.
Hiyo.
Tengeneza sare.
Nilitengeneza tangu jana.
Okay.
Nimeweka sare. Mimi nimeweka sare.
Upo wapi?
Wako home Levante.
Levante wako home. Levante wakiwa home dhidi ya Madrid na dhidi ya Barcelona au dhidi ya Atletico wanakuwa wagumu. Lakini fuata mawazo yako.
Still lakini mi I think Barcelona anaweka moja hiyo.
Haya, asante sana.
Hiyo mimi nimeijengea hiyo. Nimeweka goli moja yani sharp.
Umejenga beti. Wewe inaonekana sasa hivi utakuwa ni mjenga beti mkubwa sana.
Kuna vitu sana nitakuwa na vinyuka nyuka huko.
Unatafuta, unajua ile unarahisisha maisha. Unamaliza kila kitu hapo. Fulani atapigwa kadi, nani atafanya nini, nani atafanya nini, alafu mkeka unaangalia umekusanya karibia milioni moja, game moja.
Mechi za wiki hii. Yaani kibebe, mechi za wiki hii zinatabiri wiki ijayo kama nitakuwa nimesafiri au la. Kulingana na kinachoendelea.
E bana, sogea kwenye www.sportpesa.co.tz bashiri mechi kali na umeziona hapo, lakini hapo zipo nyingi zaidi, hatuwezi maliza zote, tumekupa mwongozo. Unaweza pia ukabofya nyota 150 nyota 87 alama ya reli. Na kwa wale wanaocheza upande wa Zantel, kuna option namba 1 inakwambia beti sasa. Rahisi sana, yani ukisha kwenye menu
Umeona wazenji wanavyopenda kurahisisha mambo?
inakwambia beti sasa, ukisha click tu pale mitanange hiyo unabashiri. Alafu wenyewe namba 3 ni jackpot. Kwa hiyo maisha rahisi sana sana.
Yeah.
Namba 1 ya Lua.
Halo.
Nikwambia mimi. Umeona?
Na kukumbusha bajaji imeondoka ya 85. Zimebaki ngapi?
15 hapo.
15. Bado zipo. Hizo ni nyingi sana.
Yaani zina wiki mbili
Za Wachaga hizo.
Hizo bado mnaweza kama kukomaa unaweza ukakomaa.
kabla ya Christmas.
Bado. Tafuta bajaji yako, zimebaki 15, bado unayo nafasi. Na tunawapa wigo mpana pia mashabiki wa soka huko mtaani wanabashiri na wenyewe mechi kali. Watu washakuwa mafundi.
Wakuria. Wakuria ameingia ndani ya game.
Unajua Rosoti bana, kijua kinaitwa turwa. Unasikia turwa?
Umelipata libetiro.
Kwenye mchezo Manchester City na Everton, mimi nawapa nafasi kubwa Manchester City ya kufanya vizuri kutokana na timu yao bora, na nadhani washacheza mechi 14 nadhani wamepoteza moja, lakini wamefanya vizuri.
Mchezo wa Tottenham na Burnley, mimi nawapa Burnley. Ni timu nzuri tunayo, sio mbaya, kwa sababu kama ulivyoona makosa yaliyofanyika kwa Manchester City na Chelsea, kwa hiyo inaweza kufanyika vile vile kwa na Burnley. Kwa hiyo mimi nawapa Burnley.
Cardiff City na Watford, ukiangalia kwa namna yake hawa hizi timu zao ni timu ndogo katika ligi ya Uingereza. Ukiziangalia ni timu ndogo, lakini ndio zinazoongoza kuwasimamisha vigogo. Hapo ndo unanipa wakati mgumu. Nampa sana Watford.
Mimi naitwa Karimu Rashid Mbinga. Manchester City na Everton.
Manchester City na Everton, na mimi nampa Manchester City. Najua ana hasira sana toka juzi kafungwa na Chelsea, kwa hiyo anaweza akabadilisha matokeo. Kwa hiyo nampa Manchester City.
Crystal Palace na Leicester City. Mimi naona Leicester City hii game inaweza akashinda. Leicester City wapo vizuri.
Kucheza ndio kushinda. Tena ukitaka kumiliki bajaji na mamilioni, basi nyota 150 nyota 87 alama ya reli ndio mpango mzima. Hapo utajisajili, utaweka pesa kwenye akaunti yako ya SportPesa na hapo hapo utabashiri mechi ili kuingia kwenye draw ya bajaji. Ulifikiri nakutania? Yaani mambo yote ni nyota 150 nyota 87 alama ya reli. Na kwa wazee wa .com tembelea www.sportpesa.co.tz kubashiri. Kumbuka, kila unapobashiri unajiongezea nafasi ya ushindi.
Moja kwa moja tunakwenda jumla jumla mpaka kwa nyota wa wiki Saidi JR kutoka katika kikosi cha Mbao FC. Kijana anatupia tupia huyu.
Wood FC wako vizuri kusema kweli. Wood nowadays kusema kweli. Na Mtibwa anapoenda.
Kwa majina naitwa Saidi Hamis Said Junior, mchezaji wa timu ya Mbao FC kwa sasa. Historia yangu ya soka tuseme nimeanzia katika kituo kimoja cha kukuzia vipaji kio kinaitwa TSC Soccer Academy, kinapatikana Sabasaba jijini Mwanza, ambapo maisha yangu ya soka pia muda mwingi nimetokea hapo. Nimekulia toka mwaka 2010 mpaka mwaka 2016. Ndio nikatoka hapo moja kwa moja, nimetoka kwenye academy nikaingia timu ya Mbao. Ushindani wa namba ni mkubwa na nashukuru Mungu kwa sasa huu ni msimu wangu wa pili. Msimu wa kwanza ilikuwa tabu sana, maana ndio nilikuwa naanza. Kila mtu anayepata nafasi anajitahidi, anaonyesha uwezo wake, na ndio maana sisi muda mwingi unakuta kikosi kinabadilika. Mtu akipata nafasi anaonyesha. Kwa hiyo ushindani ni mkubwa, endapo ukizembea kidogo mtu akachukua nafasi yako, kurudisha inapata tabu sana. Mimi ni mchezaji, maisha yangu ni mpira. Na kama maisha yangu ni mpira, nategemea mpira katika kila hali. Kwa hiyo endapo pia mimi na ndoto za kufikia mbali katika kipaji changu kukionyesha zaidi, lakini endapo itapatikana chance labda kupata sehemu nzuri pia, hata Mbao ni sehemu nzuri, ila kupata sehemu nzuri pia zaidi tofauti na Mbao ambapo utafika maslahi, naamini nitaenda kwa sababu hii ndo kazi yangu. Kwa level yangu na mimi ninavyojiona, hata mwalimu tunavyokaa, tunavyoongea wachezaji wenzangu, najiona kabisa kwamba kuna hatua fulani bado natakiwa niende. Kwa kama nikiwa najua hivyo, siwezi nikasema eti kwamba nikisikia kelele au mashabiki nini kwamba sitanitoa focus yangu. Maana focus yangu kubwa mimi ni kucheza nje ya nchi inshallah Mungu akinijalia. Kwa hiyo kikubwa bado naona na malengo marefu sana kuyafikia. Mchezaji anayenivutia hapa katika ligi ya nyumbani kiukweli ni Mbwana Samatta anayecheza klabu ya Genk, yuko nchini Ubelgiji, kwani ndo mchezaji pekee wa Tanzania ambaye anacheza kwa mafanikio zaidi kuliko wote kwa sasa katika nchi. Nje ya soka muda mwingi sana napenda kutumia kama kucheza sana, cheza magame.
Kucheza ndio kushinda. Tena ukitaka kumiliki bajaji na mamilioni, basi nyota 150 nyota 87 alama ya reli ndio mpango mzima. Hapo utajisajili, utaweka pesa kwenye akaunti yako ya SportPesa na hapo hapo utabashiri mechi ili kuingia kwenye draw ya bajaji. Ulifikiri nakutania? Yaani mambo yote ni nyota 150 nyota 87 alama ya reli. Na kwa wazee wa .com tembelea www.sportpesa.co.tz kubashiri. Kumbuka, kila unapobashiri unajiongezea nafasi ya ushindi.
Said JR kutoka katika kikosi cha Mbao FC, bwana mdogo, na anatuhakikishia kwamba watu wajipange, SportPesa Cup atafanya maajabu. Yetu macho tunasubiri kuona nini kitatokea, au sio?
Yeah.
Haya, mtonyo kwenye jackpot na kukumbusha kwa mara nyingine tena ni zaidi ya shilingi milioni 412. Bashiri game kali 13 za jackpot uweze kutusua mapene kama yote. Lakini utakaposhinda game 10, 11 na 12 kwa usahihi, unakutana na bonasi ya kipekee. Tunanoga zaidi na wewe pale tunapokuambia Bashiri hapa ukashinda, unashangilia mtonyo, mamilioni, bajaji au vyote kwa pamoja. Anaitwa Idris Sultani, Edo Kumwembe, mimi ni Frank Chazi Gibebe. Tunaondoka.
Wiki hii kama wiki nyingine zote tulikuwepo na bado tupo hai. Wazanzibari karibuni.
Naondoka mie.